Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Elizabeth Michael ameweza kumjibu Shilole baada ya Shilole bwana kuwa ametamani kwelikweli mwili wa Elizabeth Michael, na akasema yuko tayari kwenda kufanya surgery kama ambayo aliifanya Elizabeth Michael ya kutoa tumbo na mwili wake asivyo umekaa sawa. So Shilole anasema Elizabeth Michael, niko tayari mama, unipeleke na mimi India nikafanye surgery nipendeze, niwe napendeza, navaa nguo nzuri za nikaa vizuri kama ambavyo ulivyo wewe sasa hivi. Unaona bwana. Na Elizabeth Michael hapa amekuja kumjibu na ndo kitu ambacho nataka nikusogezee. Shilole ameposti picha za Elizabeth Michael alafu anakuja kusema kwamba jamani, Lulu kapendeza. Elizabeth Michael sikubali kwa sasa, nipo tayari unipeleke na mimi India. Nasemaje? Sikubali, na mimi niko tayari unipeleke India nikafanye surgery. Mange Kimambi anakuambia katika wanawake ambao wamefanya surgery na surgery zikawapendeza ni Elizabeth Michael. Amefanya surgery fulani hivi simple ndogo, si surgery ya kujiongeza manyama kufanyaje, ni ametoa tu mafuta ya tumbo basi, vitu vingine vyote ameviacha kama vilivyo. Mange Kimambi anakuambia unapoenda kufanya surgery basi unatakiwa uwe makini, uangalie ni kitu gani ambacho unaenda kufanya. Kama wewe ni mnene, hauna haja ya kuongeza manyama mwilini, ni kutoa mafuta sehemu ambazo mafuta hayatakiwi kukaa, kama kiunoni, tumboni kidogo na nyonya nyonya hapo, unaona bwana, kwenye mbavu mbavu hapo na nyonya. Kwa hiyo Mange Kimambi anakuambia kama una mwili ukinyonya mafuta kutoka hizo sehemu basi mwili wako unakaa vizuri. Kama ulikuwa wewe ni mnene, hakuna haja ya kuanza kuongeza tena mafuta futa. Unaona bwana. Na akasema mfano wa mtu ambaye amefanya hivyo ni Elizabeth Michael, unaona bwana. Lakini pia akamtolea mfano Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch. Walikuwa ni wanawake ambao wametoa tu mafuta mafuta na nini, basi vitu vingine vikakaa sawa kabisa. Shilole bwana, baada ya kusema naye anatamani kwenda kufanya surgery, Elizabeth Michael amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba umemaliza mzigo ule kwanza dadangu, tuanzie hapo kwanza. So inavyoonekana labda alipewa dawa fulani labda za kuondoa mafuta kwanza kabla ya kwenda kufanya surgery. So Elizabeth Michael anamuuliza umemaliza ule mzigo kwanza dadangu, tuanzie hapo kwanza. Huyu akaja akasema kwamba urefu hawaongezei jamani, kwa sababu Elizabeth Michael amekuwa mzuri lakini urefu ndo shida. Yeye akaja akasema nikumbuke kwenye ufalme wako Elizabeth Michael, mimi ni kibonge. Yeye akaja akasema kwamba we mgonjwa kweli yani. Yeye akaja akasema kwanza wajua wewe age yako inaruhusu, lakini pia kibonge, lakini pia sio kibonge, maana anaweza vaa hayo mavazi wengine ambao ni vibonge yasiwatoke kama ambavyo amekutoka wewe hapo Elizabeth Michael. Yeye akaja akasema Elizabeth Michael, kwa kweli mnatutesa sana, sio kwa uzuri huo. Yeye akaja akasema pia kwamba kumbe mna mizigo na hamsemi. Yeye akaja akasema kwamba yani ukienda operation, yani akienda operation huyu madokta watamsamehe tu pesa yake. Unaona bwana kwamba Shilole akienda kufanyiwa operation madokta watamsamehe tu pesa yake, kwamba do wewe mama wewe, hebu rudi akaendelee na maisha bwana. Mambo ya kufanya surgery haya achana nayo. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeamua kujitolea kufundisha lugha ya Kiingereza. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba usikubali kukata tu na wewe kweli, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba oh, kweli nimeamini hakuna mtu hapendi kupendeza. Mwingine pia akaja akasema kwamba kapendeza sana na ni mzuri toka zamani Elizabeth Michael. Mwingine pia akaja akasema ulikuwa unasema unajikubali hivyo hivyo, kumbe ulikuwa muongo. Unene ni mbaya bwana. Tulikuwa tunakwambia unajiona, ukajiona unajua kuongea. Umeona wenzio kina Aunty Ezekiel sasa hivi jinsi ambavyo alivyo, wanapendeza kweli kweli. Yakaja akasema Shilole usifanye mpenzi, kaa na mwili wako, kansa baadaye utaona watu wanavo ugua. Unajua jipende jinsi ambavyo ulivyo. Yakaja akasema kwamba anasemaje Shilole, alafu sasa ungejua unavopendeza Sikupati picha kwamba alafu sasa ungejua utakavyopendeza. Anasema sikupati picha. Anasema na hivi sasa vihela unavyo, ni mwendo wa kubadili viwalo tu, nenda bwana ukafanye. Huyu akaja akasema ui Shilole, ngoja kwanza nicheke, wewe na huo mwili wako mtafute tu dokta wa Wema Sepetu. Mwingine pia akaja akasema naanza kuweka kwenye kibubu pesa kuanzia kesho mai wangu mpaka 2025 inshallah, hela nitakuwa nayo ya kutosha na mimi nitaenda pia. Yakaja akasema dada kadhuri kweli, kadada kadhuri kweli kweli, kana ndoa na kana watoto. Yakaja akasema kwamba umemaliza kwa sababu kwamba maliza kana hela malizia kana hela pia. Yakaja akasema kwamba wadada mmemjua Lulu juzi, wadogo zangu msiogope kula maisha kwa kuhofia kukosa wa kuwaoa. Elizabeth Michael alikula maisha na amepata mwanaume wa kumuoa. Yakaja akasema usio nakumbusha maovu ya wenzio, sio kazi yako, pambana kutubu ya kwako. Anasema usikute wewe una maboriti mwenzio ana kibanzi. Yakaja akasema kwamba ila wanawake wenyewe bwana, Mungu atusimamie tu na atujalie tuingie peponi kwa rehema zake Allah. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Abdalla na wewe ni mwanamke. Yakaja akasema shishi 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 shishi, tunakupenda sana. Anasema kula tu vitunguu na pilipili utakaa sawa. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka, kwa nini unamzuia kwenda kufanya SURGERY? Kwa sababu kwamba halafu huo urembo hawana, kwamba halafu huo urembo hawana, shepu hizo ni kwenye picha tu. Yakaja akasema aliyekwambia hana hiyo shepu ni nani? Shepu zipo baby. Mwingine pia akaja akasema kwamba akazaa kwa operation na hana tumbo, wengine tuna vitambi vya mlengeju. Yakaja akasema eti hana tumbo, Uturuki alienda huyo.